Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wenu Mwalimu Abdukarim, na tunawasisitiza ndugu zetu kuendelea kusubscribe channel kwa lengo la kupata video nyingi zaidi, kuweza kuelimika zaidi. Lakini leo nimekuja kusema na wanaume kokote kule duniani. Kumekuwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Na jambo hili ama tatizo hili sio la kulifungia macho, kwa sababu ndoa nyingi tunaona zinavunjika pia. Changamoto ni kubwa ya tatizo la nguvu za kiume. Wanaume wengi hawana nguvu, huo ndio ukweli. Wanaume wengi hawana nguvu sasa. Mpaka hata kuzalisha, yani kutungisha mimba inakuwa ni changamoto. Na hii yote inatokana na lifestyle, mfumo wa kimaisha tunaoenda nao umeleta changamoto hasa zaidi. Ndio maana wengi wanakosa nguvu, mfumo wa chakula, vitu vingi sana ambavyo vinapelekea mwanaume anaishiwa nguvu. Vitu vingi mno vinavyopelekea mwanaume kuishiwa nguvu. Sawa sawa. Ni fedheha kubwa sana kwa mwanaume kwamba wewe ni mtafutaji, unatafuta pesa, mambo kama hayo, lakini unakosa nguvu, unakosa nguvu ya kuweza kumridhisha mke wako, inakuwa ni changamoto kubwa. Tunapata malalamiko mengi watu wakihitajia kuweza kupata dawa za nguvu za kiume, na wengine wako nje ya nchi wanakutana na changamoto za namna hiyo. Lakini kama nilivyosema kawaida, kuna watu ambao dawa zinawafikia pale walipo, na kuna wengine ambao dawa inakuwa ni changamoto kufika kutokana na mazingira walipo. Basi usiwe na mashaka ya aina yoyote ile. Ndio maana uko nami Mwalimu Abdukarim, na tunasema zaidi kuendelea kusubscribe channel hii kwa kuendelea kupata faida. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa kutokana na hali halisi ya mambo tunayokutana nayo sisi na namna ambavyo tunasaidia watu kutokana na changamoto za aina mbalimbali. Kuna watu wanahitaji pesa, wanafanikiwa kuweza kupata pesa hivyo kwa maelekezo. Kuna watu wanahitaji kuweza kupata majini, wanafanikiwa. Kuna watu wanahitaji kuweza kucheza michezo ya kubahatisha na wanafanikiwa. Kwa hiyo tunatatua changamoto za aina mbalimbali. Wewe usisite kama unaona kuna jambo linalokutatiza na unahitaji tuweze kushauri ama kupatia njia ya kutatua changamoto yako, usisite. Kuna namba ambazo zinapita kwenye skrini, unaweza ukachukua namba hizo ukanipigia moja kwa moja, ama ukaacha changamoto yako kwenye comment, na mimi nikiwa napitia comment basi nitaweza kukupa ufumbuzi nini uweze kufanya. Basi kama nilivyosema, nataka nitoe ofa kubwa, tiba kubwa kwa ndugu zangu wanaume wenzangu ambao wanakutana na changamoto ya kuishiwa nguvu, kuishiwa nguvu za kiume. Sasa nataka nikuondosheni kwenye fedheha, muondokane na fedheha, muweze kuwalizisha wake zenu kwa njia hii. Wewe mwanaume kokote kule unakonisikia duniani kote, unachotakiwa kufanya mapema asubuhi unapoamka, kabla ya kutumbukiza chochote mdomoni kwako, chukua mate yako hayo ya mdomoni kwako, paka kwenye zakari yako, paka kwenye utupu wako, paka kwenye uume wako. Unapaka hayo mate yako kila asubuhi unapoamka, sawa? Hiyo ni dawa ambayo nakupatia, ni OFA kubwa ambayo nakupatia wewe ambaye unahangaika na tatizo la nguvu za kiume, zinakusumbua. Kila siku fanya zoezi hili, utaona mambo yanavyo chachamaa, utaona mambo yanavyochachamaa. Sawa sawa. Hii ni OFA kubwa sana. Msiache kuendelea kusubscribe. Ni wenu Mwalimu Abdukarim. Kwa ushauri zaidi basi una namba hizo zinapita hapo, unaweza ukanipigia nikakushauri. Na wale ambao pia wanahitaji kuweza kuniona, haina shida, utanipigia simu, utafika ofisini basi kwa lengo la kuweza kupata tiba.
Na kuna wale ambao matatizo yao ya nguvu za kiume yamekuwa ni mazito mpaka ana ulazima wa kupata dawa, basi namba zangu ni hizo, tutafikisha kokote kule duniani. Tunasema namna dunia inavyozunguka na huduma zetu zinafika popote pale, usiwe na mashaka yoyote, usiwe na mashaka ya aina yoyote, tutaweza kukusaidia ndugu yangu. Karibu sana na usichoke kuendelea kusubscribe ili kuweza kupata mafunzo mengi zaidi katika chaneli yangu.